Mambo imechemka. Mambo imechemka tu vibaya. Kashachemka, kashachemka huku Kenya vibaya sana. Nikimention Kenya mnajua tu penye nazungumzia. Haijachukua time, in a week tumekuwa na scene 3. Saizi tuko scene 3 na umejua maybe I don't know kama ni episode ama ni scene, ni kama tuna shoot movie. So tuko scene 3 ama episode something there. Scene ya kwanza ilikuwa ya kiatu. Tulianzanga na chapo, hizo za chapo hizo ni magic. Hizo zilikuwanga warm up. Magic ya kutengeneza chapo, tukaingia hapo scene ya kunini ya kuingia matanga, mazishi, whatever. I think you saw the nini, how people were being inserted in coffin. After that tukagraduate kidogo, tukakuja mambo na kujaribu kiatu. Kuuliza kiatu. Tukauliza kiatu, tukauliza kiatu. Haikukaa. So we decided to be intermediators. So tukaingia pale Uganda kusaidia tu kupiga kura juu the population ilikuwa si enough. So we decided to go and not even to vote, to supervise the election, of which the government of Uganda decided to arrest some of us who went there as supervisors. Mlitukosea hapo sana. We never voted, but we wanted to vote, though the population was not enough. So Museveni, you have been there for so long. You have led that country for long. It is high time now you leave. We wanted to remove you from that seat, because tukikuja mambo na impeachment, it will be something else, and we don't want blood to be shed in that country. That is why we came in a peaceful, we decided to follow the constitution. We wanted to remove you constitutionally, but you decided to do the opposite. As if that one was not enough. So I don't know, the Ugandans decided to pass the ball to Tanzania. So Suluhu mama sana uliongea vibaya, you decided to call us kids, to abuse us. Unajua tunataka kudekezwa saizi, penye tuko saizi tunataka tu kukua suda tu, tulale, tuongeleshwe polepole, we sleep. Tuambie tu maneno matamu matamu, tuitwe kababa. Hello, tuitwe kababa. We want We men of nini? We men of Kenyans. We men. We need you Ugandans. Uganda, not Uganda. We want Africans to call men of Kenyans kababa. We need you to pamper us. Our ladies to be called kamamas, so that at least we can feel that love. Unajua hatujui kama mnatupenda. So to cut the long story short, so Mama Suluhu aliongea vibaya juu tulienda huko tu kufanya tu mambo zetu tu, sio ile mbaya. Wakadeport Martha wetu, Martha Karua. Boniface Mwangi bado ako tu kwa custody. I think according to the news that I've just watched, inasema atakuwa deported maybe tomorrow. So that Monday Kenyans wakaamua kuingia huko Tanzania. Mama Suluhu akaongea vibaya. Sio hata ati ilikuwa watu wengi walikuwa wamekasirika. Ilikuwa tu mtoto wa jirani anaitwa Nathaniel. Hata ni mdem.
Akakasirika anakaa Baringo. Akakasirika akaamua hata alikuwa anafanya news. So akaona venye nani Mama Suluhu ameongea kwa news. Yeye naye ni nani? Alikuwa anafanya research. Hii CBC yetu. Si akaingia pale akaamua kuchukua hiyo X ya nini ya Tanzania. Nini X ya X account ya polisi wa Tanzania. Akaamua kuichukua na akaamua kupost that Mama Suluhu is no more. Hello? In 1 week. I think that was too far. That was too fast. But nothing is too fast in Kenya. Nothing is impossible in Kenya. Everything is possible. We listen, then we put in action. Kenya kitu tunafanya ni ile, yani tunajaribu kuingia ile mtindo ingine ya word is cheap. Words are cheap. We need action. We need something expensive. Kama unaweza today ati okay, can you please do this? So we won't comment in your video, but we will deliver. So hiyo ilikuwa tu ma warm up tu, hata haikuwa mtu mkubwa mwenye alifanya mambo na kuhack. Ilikuwa mtoto mdogo tu ndio alifanya hiyo hacking. Nimemwambia anaitwa Nathaniel, anakaa huko Baringo. Ni mdogo sana. Hata hajafikisha nini baada ya ku CBC. So imagine kama CBC ndio anaweza create hiyo tension hadi kafanya X imekuwa closed, imekuwa shutted down in Tanzania, the whole of Tanzania, whole country. X haifanyi, wamefunga kwa sababu ya mtoto wa CBC wa Kenya. What a magic. Hey. Kenyans. Kenyans. Lakini si hatutaki kuchokozwa. Hiyo tu peke yake. If you give us peace, we'll give you the best. If you need war, we will deliver. Thank you for now and make sure that you subscribe. Good night.